Subscribe Zumba TV.
Rafiki yangu namna alivyozungumza kwa uzungumzaji wake Sheikh Muhammad Kusoma, lakini vile vile tunaye mzee wetu, baraka yetu, mlezi wetu, shekhe letu Said Muhdhar bin Said Abdurrahman Khitami tunaye mzee. Baada ya kumaliza kuzungumza, ili nimkaribishe Said Muhdhar. Mkusanyiko kama huu ni mkusanyiko uliojaa kheri nyingi na baraka nyingi ndani yake. Mahala popote anapotajwa mtumi, anaposifiwa mtumi, sehemu ile hupata utukufu. Wewe angalia waumini siku ya Kiyama, watu washamaliza kufanywa hisabu, wale watakaokuwa wamejaliwa kuingia peponi watakuwa wana furaha kubwa sana. Hakuna mtu atakaye kuingia peponi kwamba atakasirika. Watu wote siku hiyo watakuwa wana furaha. Lakini cha ajabu ni kwamba pepo itakuwa ina furaha kwa sababu ya mtume yuko ndani. Sisi tutakuwa twafurahi kwa sababu tumeingia peponi, lakini pepo itakuwa ina furaha kwa sababu ndani yake yuko Mtume Muhammad. Ndio yule aliulizwa tusifie neema zilizoko ndani ya pepo, akasema ndani ya pepo yuko Mtume Muhammad. Kwa hivyo hapa sisi tuko katika mahala pa kheri, na mahala kama hapa pateremka rahma ya Mwenyezi Mungu, inda dhikri salihina tanzilu rahma. Lakini likulli maqamin maqal, kwa sababu tuko katika mwezi wa Shaaban, na mwezi huu wengi tunafahamu namna alivyozungumza Mtume Muhammad, Rajab shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati, kwamba huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wake Mtume Muhammad. Na kwa kuwa tukio hili lililotukusanya sisi hapa, lazima tuzungumzie nukta hii. Mwezi huu wa Shaaban tunafahamu kwamba ndio mwezi ndani yake iliyoteremka aya ya kumswalia Mtume Muhammad. Wengi wetu tunalijua hilo, na wale baadhi ambao kwamba ilikuwa hawajafahamu wafahamu hilo. Ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, imeteremka katika mwezi huu wa Shaaban. Aya hii ni mutlaq, hadhihi al-aya mutlaqatun laysat muqayyadatan fi ayi makanin wala waqtin. Aya hii haikuja kwa muqayyad, iko mutlaq, mahala popote mswalie Mtume. Wala sije mtu kukwambia la, hapa ni mswalie Mtume ama wewe afanye jambo fulani hapa, una ushahidi gani? Aya hii iko mutlaq, mahala popote, sehemu yoyote, wakati wowote unapotaka wewe mswalie Mtume Muhammad. Swala ya Mtume ndiyo kila kitu. Wanazuoni wasema as-salatu ala nabii liduai mithlu al-fatihati lis-salah. Swala ya Mtume katika dua ni kama mfano wa suratul Fatiha katika swala. Maana yake ikiwa hukusoma suratul Fatiha wewe huna swala. Na kama dua yako utakao kuiomba hukumswalia Mtume, dua yako haijibiwi. Na haya kwa kuwa wanazuoni wameyazungumza, wameitoa katika hadithi ya Mtume Muhammad. Anas ibn Malik huyu amepokea hadithi nyingi kwa Mtume, alimtumikia Mtume kwa miaka mingi. Anas ibn Malik asema ma min du'ain illa bainahu wa baina as-samai hijabun hatta yusalla ala Muhammad. Dua yoyote unaiomba baina yako wewe na mbinguni kuna pazia.
Pazia ile haiondoki wala haifunguki, kwa maana dua yako haiwezi kupanda mpaka umswalie Mtume. Ndio leo utamwona mtu ataomba dua dakika 2, dakika 5, dakika 10, ataomba kila aina ya dua, lakini mwisho wa dua yake wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Lazima umswalie Mtume, kwa sababu swala ya Mtume lazima tuelewe. Hata katika ibada ya Ijumaa ile ilikuwa ni ya dhuhuri raka 4, lakini zikapunguzwa 2 kwa sababu ya nini? Ya khutba mbili. Khutbatul Jum'a juz'un min as-salah wa shartu li sihhatiha. Tuelewe, khutbatul Jum'a juz'un min as-salah wa shartu li sihhatiha, haiswihi Ijumaa illa paka kuwe na nini? Na zile khutba. Na zile khutba kuna rukunu zake. Moja katika rukunu ya khutba ni salatu ala nabii. Ndio leo utamuona khatibu katika Ijumaa lazima inna Allaha amarakum bi amrin bada fi bi nafsi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudsi wa thalatha bil mu'minina min bariyati jinnihi wa insi wa qala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Asiposwaliwa mtume kwenye mimbar, umeiharibu khutba, hakuna Ijumaa. Sharti uelewe, Ijumaa haiwezi kusihi ikiwa kwenye mimbar hakuswaliwa Mtume Muhammad. Swala yako unaoiswali, hizi swala unaoiswali adhuhuri, alasiri, katika tashahudi lazima umswalie Mtume. Usipomswalia Mtume huna swala. Kwa hivyo nimependa kugusia nukta hii kwa sababu ndio tuko kwenye mwezi wake. Hapa sitaki mimi kuzungumza sana, lakini nimefurahi yatosha kwamba yale aliyozungumza ndugu yangu, somo yangu Sheikh Muhammad Kusoma, sisi huwa tunamuita maktaba yenye kutembea. Nadhani mmesikia mujallad wa kadhaa, hadithi nambari kadhaa, ukurasa kadhaa. Hii ni maktaba yenye kutembea. Amezungumza mengi hapa kuhusiana na haya mambo ya maulidi, na akatoa ushahidi kupitia mpaka kwenye vitabu vyao. Moja nukta moja nimeipenda, alipokaa nikamuuliza tena, hiyo ni kwenye Ibnul Qayyim al-Jawzi kaeleza, akanambia naam. Ni kile kipengele alichokisema, fakam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqim. Nukta hii ni muhimu, na mimi nataka kujibu nukta moja tu nikae chini, kwa sababu sitaki kuzungumza sana. Nafasi ya hapa tumemwata Said Muhdhar, tupate faida nyingi kutoka kwake. Kuna klipu moja ambayo kwamba imetolewa na shekhe mmoja kutoka Nairobi, na ilikuwa nikimnongoneza Sheikh Muhammad Kusoma, anamfahamu vizuri. Kuna hili neno la Wahabi, maana yake ni nini? Juzi kumeibuka mjadala mkubwa sana kwamba unaposema Wahabi unakosea, kwamba ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Limezua mjadala mkubwa Nairobi. Lakini nukta hii mimi napenda kuijibu hapa, na inshallah nitaijibu kwa dua za mashekhe zetu wako hapa, na haya yatakiwa kujibiwa kwa sababu hina sakata ahlul haqqi anil batil tuhamu ahlul batil annahum ala alhaq. Sasa tukisema tunyamaze, wale wengine wakichukua zile fikra za wale wanaoyazungumza, tutaonekana kwamba sisi tuko kwenye batil. Cha msingi, eleza kwa njia nzuri, kwa njia ya adab, kwa njia ya ilmu. Ndivyo tulivyofundishwa na mashehe. Sasa unaposema Wahabi si jina la Mwenyezi Mungu, hii ni nisba. Ndugu yangu, nataka unisikilize vizuri sana, na hiki kipande nitakiomba hiki. Unaposema Wahabi ni nisba, sio jina la Mungu. Kwani Imam Shafi ni jina lake? Jina lake aitwa Sheikh Muhammad bin Idris bin Abbas bin Uthman bin Shafi.
Shafi'i ni babu yake watatu, akafanyiwa nisba aitwa Alimamu Shafi'i. Hanbali sio jina lake, jina lake ni Sheikh Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Hata Imam Bukhari pia si jina lake, Bukhari ni nisba. Sasa unaweza ukapambana na jina ikawa kuna mudhafu na mudhafu ilaihi, kama Abdus Samad. Abdu ni mudhafu, As-Samad ni mudhafu ilaihi, na As-Samad ni jina limethibiti ndani ya Qur'ani, qul huwallahu ahad Allahu As-Samad. Sasa mtu aitwa Abdus Samad, wataka kufanyia nisba jina lake, twarahta al-mudhafa wa nasabta ila mudhafi ilayhi, utaiacha ile mudhaf. Abdu huwezi kusema abdiyu, twarahta al-mudhaf, ile mudhafu utaiacha, utanasibisha mudhafu ilayhi, utamuita Samadiyu. Na mtu aitwa Abdul Wahabi, utaiacha vile vile ile Abdu, unasema Wahabiyu. Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo hii ni nisba ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sio matukano wala Wahabiyu sio jina la Mungu, bali la Mwenyezi Mungu aitwa nini? Wahabun, ndio jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haitwi Wahabiyun, Mwenyezi Mungu aitwa Wahabun. Fungua katika 99 names of Allah utaona Wahabun. Hakuna mahali Mwenyezi Mungu aitwa Wahabiyu. Don't swim on the knowledge, you must dive in it. Elimu haitakiwi uogelee ogelee, yatakiwa uzame. Na nasaha yangu ndugu yangu nakuambia, think before you talk. Fikiria kabla hujazungumza. Hapo hapo ulipo ndani ya Nairobi wako mashehe wa tariqa. Waqud man qila lilkhutabai wasmun idha lam yartau fi alilmi fahman yaquluna alkalama bikulli juhdin wala yadruna an ma'nahu ilman. Unajua kuna baadhi ya makhatibu huwa wana aibu pale wanapozungumza kitu na wakati hawajui kile kitu wanachokizungumza maana yake nini. Unaweza kumwona mtu anazungumza kwa kila juhudi, jazba, sauti ya juu, wala yadruna an maanahu ilman. Kwa hivyo hapana aibu kitu kama hujui, nenda kwa mashehe ukaulize. Kitu kama hujafahamu, nenda kwa wasomi wa kufahamisha. Mimi mtu akiniambia wewe ni mfuasi Imam Shafi, nafurahi. Imam Shafi kweli matukano? Mimi ni mfuasi wa Imam Shafi. Kwa hivyo mtu anakuambia kwamba wewe Wahabi, hiyo ni nisba, ni mfuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahabi. Nafikiri hapo tumefahamiana. Inshallah, la mwisho ni kumshukuru ndugu yangu, sahiba yangu Al-Akh Saif bin Humud kwa kunialika katika shughuli kama hii kila mwaka, kwa juhudi yake na kuwasiliana naye kila wakati. Lakini pia lingine kwamba mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani umetukabili. Kitu kikubwa, tusafisheni nyoyo zetu, tusameheane, kwa sababu mbele yetu umetukabili ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na juzi juzi tulipokuwa katika nisfu Shaaban tumesoma na tukaelezwa msikitini katika madarasa, Mwenyezi Mungu huwasamehe watu wote isipokuwa watu wawili. Tukaambiwa yule mtu mwenye chuki na mtu mushrik. Sasa wewe fikiria jambo hili, ushatahadharishwa kutoka nisfu Shaaban, vipi uelekee katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa moyo wako umebeba chuki, huzungumzi na huyu, umempiga vita huyu. Inshallah tusafisheni nyoyo zetu ili Mwenyezi Mungu atuingize katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kheri, kwa baraka, kwa furaha. Kwa haya machache inshallah, kama nimepata ni dua za mashehe hapa, na kama nimekosea arju minkum al-afwa. Inshallah naipeleka mukabiri sauti hii kwa sahibul makama Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadhili, yeye ndo ajua nini cha kuendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tulisema moja kwa moja Sheikh Muhammad Al-Hatim ndio amkaribishe Said, lakini tumepitiwa na jambo, na jambo lenyewe tuna kiongozi wetu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kachoka, nimetoka safari, naambia Sheikh hata kuzungumza siwezi, Basi yeye amkaribishe tu kisha akae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Sheikh Mahmud ameniamrisha nisimame kwa lengo la kumkaribisha mzee wetu binafsi, mzee wangu Al-Habib Said Mihdhar bin Said Abdurrahman Khitami. Yeye ndiyo nuru ya hadhara hizi, na mara nyingi huwa nawaambia ndugu zangu, kila tunapowapata watu hawa, hii kwetu sisi ni fursa, tuitumie. Sisi Al-Habibi tunasema kila leo, kila wakati, na kama inavyojulikana, nimesikia kutoka kwenu mmoja mabwana akisema inni ara kulla jadidin ladhidha ghaira anni ara almauta ghaira ladhidhin. Watu siku zote hupenda vipya. Ndugu zangu, niwaambie Said Mihdhar, achilia mbali kuwa yeye ni mjukuu wa Habib Saleh, lakini yeye ni mwanachuoni, na sisi tunatakiwa tuyajue haya. Leo kama mlivyomsikia ndugu yangu Sheikh Muhammad, tunachotengezwa sisi, tunachotakiwa tuwe ni kama wale watu wenye ulimwengu wa kambale. Si mjua kambale ni samaki huyu maalumu ambaye hajulikani mkubwa wala mdogo wala mke wala mume, wote wana masharubu. Sasa tunatengenezwa maalumu, na kwa kiasi kikubwa tunaanza kuwafata watu. Tusiwajue wakubwa zetu, tusiwatangulize wakubwa zetu, na wala tusiwe na adabu nao. Imetengenezwa mpaka imekuwa hata miongoni mwetu ishaingia hivi sasa. Juzi nashukuru mmoja katika kiongozi mkubwa wa ndio tuwaite Mawahabi, amesikika wazi akisema amechunguza na amegundua vijana wa Kisuna, wenyewe hujiita wa Kisuna, hawana adabu tofauti na vijana wa Kisufi. Alhaqu ma shahidatuhu al-aada wa shahida shahidun min ahli. Ile kwetu sisi inatutia nguvu, tubaki na adabu zetu, tuishi kama alivyotufundisha wazee wetu. Ma wasala man wasala illa bil hurma wa ma sakata man sakata illa bitarki al hurma. Kwa hiyo tukimuona Said Mihdhar, tukimuona Sheikh Mahmud bin Sheikh Nurdin, hizi ni taa zetu, tuwatangulize, tuwasikilize. Hii habari ya kwamba Walidi shehe wa mkoa, sijui shehe wa kata, hii ni mipango tu na nini ya maisha kwenda, lakini uhakika ni zile adabu tunazofundishwa na wazee wetu. Alhabib, karibu, sisi tuko tayari kukusikiliza sasa hivi. Sina ulimi wa kusema chochote mbele yako.